Siku kama ya leo mnamo tarehe 4 Agosti mwaka 1944, msichana wa Kiyahudi aitwaye Anne Frank pamoja na familia yake waligundulika walipokuwa mafichoni na kukamatwa na askari wa Nazi nchini Uholanzi. Tukio hili lilitokea katika jiji la Amsterdam baada ya zaidi ya miaka 2 ya familia hiyo kujificha ili kuepuka mateso ya utawala wa Kijerumani wakati wa vita ya pili ya dunia. Anne Frank akiwa na umri wa miaka 15 alikuwa mmoja ya wahanga wa mauaji ya halaiki ya Wayahudi maarufu kama Holocaust. Tangu mwaka 1942, familia Anne Frank ilianza kujificha katika chumba cha siri kilichokuwa nyuma ya ofisi ya baba yake Anne Frank aitwaye Otto Frank. Walikuwa pamoja na familia nyingine za Wayahudi waliokuwa wakikimbia ukatili wa utawala wa Adolf Hitler. Taarifa zinaeleza kuwa baada ya kusalitiwa na mtu ambaye mpaka leo hajajulikana rasmi, polisi wa Kinazi waliingia mafichoni na kuwakamata watu wote waliokuwepo. Baada ya kuwakamata, familia hiyo ilisafirishwa hadi katika kambi mbalimbali za mateso, ambapo Anne Frank na dada yake Margot walifariki dunia kutokana na magonjwa katika kambi ya Bergen-Belsen. Mtu pekee aliyenusurika katika familia hiyo alikuwa ni baba yao Otto Frank. Otto alinusurika kwa sababu alibahatika kuwa hai hadi mwisho wa vita, ambapo kambi aliyokuwa amewekwa iliyoitwa Auschwitz ilifunguliwa na majeshi ya Kisovieti mnamo Januari mwaka 1945. Afya yake ilikuwa imedorora sana, lakini alipata matibabu na kuokolewa na wanajeshi wa Urusi waliokuwa wakiwakomboa wafungwa wa kambi hiyo. Baadaye Otto Frank alikuja kuchapisha diary ambayo mwanaye Anne Frank alikuwa akiandika walipokuwa mafichoni. Baadaye ikageuzwa na kuwa kitabu kilichoitwa The Diary of Anne Frank. Katika dayari hiyo, Anne Frank alikuwa akiandika kwa miaka 2 kila walilokuwa akipitia na maisha yao yote walipokuwa mafichoni. Mpaka leo kumbukumbu ya Anne Frank inaendelea kuwa alama ya mateso, matumaini na ujasiri wa binadamu wakati wa maangamizi makubwa kihistoria, na mpaka leo binti huyu mdogo amebaki kuwa moja ya alama muhimu ya mateso waliopitia Wayahudi.